Diamond Platnumz, Rayvanny Vanny Boy, basi imezimwa na kazi zote hizi hapa. Rayvanny anategemea basi kuachia albamu yake ambayo inaitwa The Big One ambayo itaenda kutoka Ijumaa ya tarehe 13 Disemba. Ulipo ugomvi wake pamoja na Diamond Platnumz kuita ngoma ya kwake Rayvanny kwamba ni takataka. Sasa wameamua kuja na kazi. Diamond Platnumz ameonekana akiwepo katika moja kati ya studio huko France, yani Ufaransa, katika show ambayo Willy Paul alimletea vurugu Diamond Platnumz. Sasa katika siku ya leo Diamond Platnumz ameonekana pamoja na Simi pamoja na Fally Ipupa ambaye ni moja kati ya star ambaye anatishia Ufaransa kwa ngoma zake tofauti tofauti. Mpaka kwa hivi sasa Diamond Platnumz ni moja kati ya mtu ambaye amefanya kazi na msanii huyo kutoka huko Ufaransa, mwenye uwezo mkubwa sana wa uandishi, mwenye uwezo mkubwa sana wa kuweza basi kutumbuiza, lakini pia mwenye uwezo wa kufanya live performance tofauti kabisa na wasanii wengine wengi. Fally Ipupa ni moja kati ya star ambaye yuko booked kwenye show tofauti tofauti. Tarehe 13 mwezi wa 12 Fally Ipupa pia atakuwepo na show huko German. Hicho ni kitu ambacho Willy Paul alikuwa hajatambua kwamba Watanzania sasa wameamua kumuonyesha kwamba we are working. Wewe ufanye kazi, usianze kutafuta zile huruma za jamii, yani usitafute public sympathy, waanze kukuhurumia. Sijui unatangaza show ya tarehe ya mwezi wa pili, kitu ambacho ni kigumu sana, ambako basi mpaka kwa hivi sasa inaonekana kwamba Willy Paul yeye ndo alifanya makosa, na watu wengi wamekuja tena juu wa Kenya na kusema kwamba makosa ambayo uliyafanya Willy Paul ni vyema zaidi ungeenda kumuomba Diamond Platnumz msamaha kwa kile ambacho ulikifanya. Lakini sasa Diamond Platnumz hajanareti kitu chochote mpaka kwa hivi sasa, alimgusia tu Eric Omondi na kuambia kuhusu wafundishe wa Kenya chuki, bali wafundishe namna ya kufanya kazi. Sasa yeye ndo anafanya kazi hivi, Rayvanny naye anafanya kazi hivi, Harmonize anafanya kazi hivi. Spidi ya Watanzania kidogo katika uwekezaji ni kubwa zaidi kuliko spidi ya Wakenya katika swala zima basi la uandishi, lakini pia katika swala zima la kufanya kazi kwa bidii. Hii imewafanya wao waonekane kwamba wako chini miaka yote. Uwekezaji wa Tanzania umewafanya Watanzania waonekane juu miaka yote. Basi mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Hii ni Harmonize.